Hivi ni mkwara tu hao walikuwa wanamaanisha.
Unajua, serikali wapige mkwara wafanyabiashara hawa wa Kariakoo.
Ndio.
Wana hoja nyingi ambazo wanapaswa kusikilizwa. Ukiifunga Kariakoo sio kwamba unawaumiza wafanyabiashara tu wa Kariakoo, unaumiza uchumi wa Dar es Salaam, unaumiza uchumi wa Tanzania, kwa sababu wale watu wanachangia kipato kwenye nchi yetu, wanalipa ushuru.
Naam.
Kwa hiyo binafsi, tena kwa unyenyekevu kabisa, sidhani kama ni sawa serikali kutaka kutumia nguvu kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, kwa sababu iko room ya hizi pande mbili kukutana na kuzungumza kuweza kulimaliza.
Kumaliza.
So na shauri kama kuna njia iliyo bora zaidi tofauti na nguvu, kwa sababu tena ukimsikia mheshimiwa mkuu wa mkoa, of course ni kweli anaweza akapeleka kweli vikosi pale. So yes, kwa sababu ana mamlaka hiyo, anaweza kupeleka vikosi pale na akasambaratisha watu, lakini baada ya kuwasambaratisha tutakuwa tumetatua kweli tatizo?
Hapana.
Nilidhani iko nafasi bado ya kuendelea kuzungumza na hawa watu na kuwasikiliza hoja ambazo kila siku wamekuwa wakizileta na kutengeneza ufumbuzi kwenye mazingira tu ya amani.
Mimi ambacho nimejifunza kwenye hili, unaona mgogoro unarudi, sio mara ya kwanza.
Yeah, unaenda unarudi, unaenda unarudi.
Unaenda unarudi, unaenda unarudi.
Na ukiangalia changamoto asilimia kubwa ni zile zile.
Na marafiki zangu wanafanya kazi TRA wengi tu, na marafiki zangu wafanya biashara wapo Kariakoo na maeneo mengine. Tunachofanywa sisi watu wengine laybacks, consumers tu wa kawaida. Ukiwasikiliza watu wa TRA wanahoja, ukiwasikiliza wafanya biashara wanahoja, wanatuchanganya.
Wana hoja.
Wafanya biashara na TRA wanatuchanganya. Kila Adela, tumuite mtu wa TRA hapa kesho, atakueleza matatizo yao, jinsi wanavyokwepa kodi nini. Tumuite mfanyabiashara kesho kutwa, atakueleza namna gani ambavyo TRA inaonea.
Sasa ndio maana hizi pande mbili, si serikali ipo, si ndio?
Ambapo yeah.
TRA wapo, wafanyabiashara Kariakoo wapo. Sisi kama third party ndio maana tunapata hiyo confusion. Lakini hizi pande mbili ndio maana nikasema bado iko room. Yani hata leo ukienda kusambaratisha pale, Kariakoo ikifungwa mwezi mmoja, watakaoathirika sio wafanyabiashara tu. Wananchi wanataka huduma, serikali inataka mapato.
Ndio maana anasema tukutane katikati, tukutane mezani. Ubabe hauendelei. Kuna video pale ilikuwa inamuonyesha mtu mmoja akibishana hivi na mkuu wa mkoa. Nadhani hiyo courage watu wanaanza kuipata kutokea Kenya. Usiwazoeshe sana watu wa hii migogoro ya nchi jirani na hata ya kwako. Inabidi wewe unaisolve kwa diplomasia tu. Wakawa wanabishana pale wawili. Na hata mkuu wa mkoa kuna lugha nyingine alitumia, mimi binafsi kupenda, kwamba sijui manji tulimfungia itakuwa wewe, sijui itakuwa nini nini nini.
Yeah. Hiyo pia imeleta
Tukutane katikati, wakutane katikati. Sio wengine ni onlookers tu, tunaangalia. Na bahati mbaya sio wafanya biashara na tujasomea kodi. Hatuelewi vizuri. Ila tusipojua, tunachojua sisi hatutaki mgogoro kati ya wafanyabiashara. Mwananchi wa kawaida hataki hilo. Anataka aende hapo apate haki yake, afanye nini. Na vile vile tupate permanent solution, suluhisho la kudumu kuhusu Kariakoo. Maana pale ndio inakuanzia, tusikii masoko ya Tandale wala wapi wala wapi. Of course sasa ajabu wana hisia hizo hizo kama wafanyabiashara wenzao. Nini suluhisho la kudumu?
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.